Katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Lissu akiwa na nia ya kujenga chuki kati ya serikali na wananchi, alitoa maneno ya kichochezi na dharau kwa mahakama, mambo ambayo kwa asilimia kubwa mshtakiwa amekiri kuyatenda, ingawa amepinga kuwa si ya kichochezi. Akisoma mashtaka hayo mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Cyprian Mkeha, mwendesha mashtaka ambaye ni wakili wa serikali Paul Kadushe amesema Tundu Lissu alitenda makosa hayo yote Agosti 2 mwaka huu katika mahakama ya mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Awali mvutano mkali uliibuka baada ya upande wa mashtaka kuiomba mahakama kumuondoa kiongozi wa wakili wa upande wa utetezi Peter Kibatala kutokana na kuwa aliitwa na jeshi la polisi kwa ajili ya kutoa maelezo juu ya matukio hayo, hivyo kisheria atatakiwa kuwa shahidi wa kesi hiyo kwa kupenda ama kutokupenda, jambo ambalo limemfanya apoteze sifa ya kuwa wakili wa mshtakiwa. Baada ya mvutano huo, hakimu mfawidhi mahakama hiyo Cyprian Mkeha amesema mahakama itatoa uamuzi Agosti 19 mwaka huu. Hata hivyo, upande wa serikali umetoa hoja ya pingamizi ya dhamana kwa mshtakiwa kutokana na kuwasilishwa kwa kiapo cha mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Ilala ambacho kimewasilishwa mbele ya mahakama hiyo kutokana na kuwepo kwa taarifa za uhakika za kiuchunguzi kuwa kuna uwezekano wa mshtakiwa kurudia kutenda kosa la namna hiyo pamoja na uingiliwaji wa upelelezi unaoendelea. Mpaka Channel 10 inaondoka mahakamani hapo, dhamana dhidi ya mshtakiwa huyo ilikuwa bado haijatolewa. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.